Na kwa nafasi hii niwashukuru madiwani wa viti maalum hapa Njombe wakiongozwa na Mama Mwangeni na Tuma. Walifanya kazi nzuri wakati diwani hayupo, kama ambavyo mwenezi wa mkoa alisema, angalau kuyafikisha yale walioweza kuyafikisha kwangu. Sasa tumepata nafasi nyingine ya kupata uwakilishi wa moja kwa moja wa kiungo kati ya mbunge na nyinyi kupitia diwani wetu mpya ambaye kesho tunawaomba mumchague ili aweze kunisaidia kazi. Ndugu zangu, kazi ya uwakilishi ni kazi ya kutatua changamoto za wananchi. Na mimi niseme wazi, tunazo changamoto nyingi, nyingine tumezitatua, nyingine tunaendelea kuzitatua kwa nguvu kubwa. Lakini hamtegemei mbunge atatembea kila mtaa, atatembea kila nyumba. Mbunge katika mwaka wa miezi 12 mmemtuma bungeni akawawakilishe. Mbunge anakaa bungeni kwenye uwakilishi kwa miezi karibu 7 katika mwaka. Miezi iliyobaki ndio anaonekana huku. Lakini nyie mnahitaji huduma kila siku. Kwa hiyo niwaombe sana, nina uhakika baada ya kesho tukishampata diwani wetu tutafanya kazi kwa ushirikiano mzuri wa kukusanya kero zote zile ndogo ndogo na kubwa. Ndugu zangu, kero kubwa wote tunazifahamu na nyingi zinafahamika, na nyinyi mlinikabidhi hizo kero. Kwa hiyo tuna kero nyingi ambazo nitawaeleza kwa kifupi tu tulipofikia, na sitaongea zote, nitaongea zile zinazogusa maisha ya sisi wana Njombe mjini kata hii. Ndugu zangu, nilisimama hapa kuomba kura na mliniambia kero kubwa kuliko zote ni kero ya maji. Kweli si kweli? Ndiyo kero kubwa kuliko zote. Ndugu zangu, kero hiyo tunaendelea kuishughulikia kwa spidi kubwa sana. Mimi sitaacha kumshukuru rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutusikiliza na kuchukua kero yetu kama tulivyomwambia. Njombe hii na kata hii kwa sasa tuna miradi mikubwa mitatu ya maji ya mabilioni mikubwa mitatu, sema mitatu. Mradi wa kwanza ni mradi mkubwa kuliko yote utakaoleta maji kutoka mto Agafilo. Mradi huu unafadhiliwa na benki ya Exim kutoka India. Ni mradi ambao serikali yetu Mama Samia ameongoza mapambano, tumefanikiwa na wote mliona tukisaini. Mradi huu unaendelea kushughulikiwa kwa spidi nzuri. Lakini tuna miradi mingine miwili mikubwa. Mradi wa kwanza ni mradi utakaoleta maji katikati ya mji wetu na kwenye mitaa iliyo mingi sana hapa Njombe mjini. Mradi huo tunauita mradi wa Ijunilo na Livingstone. Ni mradi wa bilioni 3.9. Sisi tunasema bilioni 4 kwa sababu tunajua kutakuwa na nyongeza hapa na pale. Ndugu zangu, mradi huu unakwenda vizuri sana. Intake ya maji imekwisha jengwa kwa 80%. Mabomba yamekwisha chimbwa, mfereji na mitaro imechimbwa na mabomba yameanza kutandikwa. Mimi binafsi nimetembelea mradi zaidi ya mara 3, na kabla ya Christmas nitakwenda kutembelea tena kuonana na wakandarasi nijue kama wana changamoto gani. Ndugu zangu, mradi huu ndio utakuwa ukombozi wa maji kwa sisi Njombe mjini. Lakini kama haitoshi, bado tuna mradi mwingine mkubwa wa maji bilioni 3, bilioni 8.9. Mradi huu unatoa maji Lugenge, utaleta maji kwa kiasi kikubwa sana. Hata kama hayatafika hapa mjini, lakini maji haya yatafika kwenye hospitali yetu kubwa ya mkoa, na sisi wote tunaitegemea hospitali ile. Kwa hiyo pamoja na kata nzima ya Ramadhani.
Sasa unaposambaza maji, ukiweza kusambaza maji kutoka vyanzo mbalimbali, maana yake ni kwamba chanzo kimoja kikileta hapo maji kitaleta maji kwa wingi, maana yake hakitapeleka maeneo mengi. Kwa hiyo wenzetu wa Ramadhani na hospitali ya mkoa wakipata yale maji, ina maana maji ya Ijunilo yote yanakuja hapa kwetu Njombe katikati. Mama Samia oye! Kwa hiyo kero hiyo nina uhakika tunaenda kuitatua vizuri sana. Ndugu zangu, barabara za lami ndani ya mji wetu ilikuwa ni kero nyingine kubwa kwa miaka mingi sana. Hapa Njombe kwa mwaka tulikuwa tunapata barabara za lami mita 200, mita 300 kwa mwaka. Yaani hata ukirusha jiwe hufiki barabara ya lami iliyojengwa, hizo za kawaida za mitaani. Lakini kuanzia bajeti ya mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, wote ni mashahidi, Njombe tumepata fedha nyingi sana kwa ajili ya barabara za lami za mitaa yetu. Kwa sasa tuna karibu bilioni 4 za barabara za lami, na wote ni mashahidi. Lutilage lami, lami ipo haipo? Nazareti lami, lami ipo haipo? Sasa na bado tunaendelea. Mgendela lami, mmeiona ndugu watu wa Mgendela, lami ipo haipo? Na bado tunaenda kupata bajeti nyingine zaidi ya kutupa lami za kutosha. Sasa tunaenda kuunganisha kata yetu ya Njombe mjini na kata ya Ramadhani. Mwaka jana tulikamilisha daraja kubwa. Mama Samia alitupa milioni 600 kwa ajili ya kuunganisha daraja la mto Ruhuji pale Ramadhani. Ndugu zangu, mwaka huu tumeongezewa fedha za kupiga lami sasa kutoka kwenye eneo letu pale mnasema soko la Dodoma kwenda kuunga na daraja la Ramadhani, kwenda kuunga na kata ya Ramadhani. Tuna bilioni 1 nyingine ya kuweka lami, na sio lami tu, tutaweka na taa za kutuangaza tuweze kuona vizuri tunapokwenda kwenye hospitali yetu. Mama Samia oye! Ndugu zangu, kwenye mashule huko ndo hatusemi. Tumepata fedha nyingi sana za ujenzi wa shule. Imewaondolea wazazi kwa kiasi kikubwa kutoa michango kwa ajili ya ujenzi wa shule. Kwa bajeti ya mwaka jana tulikuwa na bilioni 1.2 kwenye fedha za Uviko kwa ajili ya madarasa. Katika fedha hizo kata ya Njombe mjini peke yake ilipata karibu milioni 250. Mama Samia oye! Lakini kama haitoshi, mama kafungua pochi tena mwaka huu, katoa fedha nyingine nyingi. Mwaka huu jimbo letu zima tumepata milioni 520 kwa ajili ya kujenga madarasa, na tumejenga madarasa mengi. Leo mkuu wetu wa mkoa alikuwa anakabidhiwa rasmi madarasa yale ambayo yamejengwa. Nipende kusema kata yetu ya Njombe mjini peke yake, ukichanganya miradi mbalimbali na fedha mbalimbali ambazo zimeingia ndani ya kata yetu, tunaongelea milioni 462, 463. Ndugu zangu, ni fedha nyingi sana, na mwenyekiti alishaanza kuongelea. Tumepata fedha nyingi, na hizo ni kata yetu peke yake. Shule zetu zote ambazo zipo za sekondari na za msingi, ukianzia Buguruni, ukienda Ruhuji pale milioni 10, ukija Mabatini tumepata zaidi ya milioni 100, ukija Kihesa na zahanati milioni 40, ukija pale Sido kwenye shule ya Mbeera tumepata hela za kujenga darasa moja, tumeongezewa na milioni nyingine 40 kujenga jengo la utawala. Ukija Kuivaa madarasa Mabatini tulikuwa na madarasa 5, tumeongezewa 3. Kwa hiyo kila unavyokwenda tunazidi kupata fedha nyingi kwa ajili ya miundombinu. Tulikuwa na matatizo makubwa ya kuchanga kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya vyoo, lakini Mama Samia amemaliza kazi hiyo. Ukienda katika maeneo yetu yote ya mashule, sasa shule nyingi zina vyoo vizuri vya kisasa. Kweli si kweli?